Yaani wewe kwanza nikikuangalia we mganga kabisa yani. Nikikuangalia we mganga kabisa, yani we ni mganga. Kaambia chuma, chuma dalali chuma. Usinifanye hivyo watu wakanipiga. Akaniambia sikiliza, ngoja nikupe mchongo. Hapa tunachokifanya, wewe ni mganga, umeona, ni mganga tuseme kutoka Kigoma. Tunaandika bango kubwa hapo kutoka Kigoma. Ushafahamu? Kwa hiyo umefika hapo unatibia watu. Mimi nitaleta wateja. Umeona, mimi nitaleta wateja. Nitaleta wateja. Nikamwambia poa chuma dalali usinifanyie hivyo. Akaniambia haina shida. Kweli bwana, tukaweka bango pale. Baada ya kuweka bango tukatengeneza kilinge cha kiushikaji. Basi maisha tukawa tunawasubiria wateja. Siku ya kwanza, ya pili, akaja mshikaji mmoja hivi. Sasa bwanangu wewe, mimi mke wangu anaumwa, sijui shida ni nini. Shida ni nini, lakini anaugulia tumbo kila siku linamuuma, linamsumbua sana, mara kichwa, mara mgongo. Nishangaika naye sana hospitali, lakini sijajua tatizo nini. Nikamwambia basi sawa, ngoja tucheki. Tukacheki cheki pale kiaina aina, tukachola chola chini pale huku na huku. Baada ya kuchola chini nikamwambia bwana sikiliza, huyo kalogwa tena aliyemloga yani ndugu yako kabisa. Kuna siku nyinyi mlikuwa mnagombania mashamba. Jamaa kasikuti kaona, kweli kweli. Mlikuwa mnagombania mashamba, kwa hiyo sasa mnagombania mashamba. Jamaa ndo akapatia hapo hapo. Kwa hiyo wewe chukua hii dawa nenda mkatumie siku 7. Kule jamaa akaacha mzigo pale, baada ya kuacha mzigo akachukua ile dawa akaondoka zake. Asubuhi asubuhi akapiga simu, ya bwana tunashukuru tunaendelea vizuri. Kidogo mke wangu leo ameamka fresh. Nikamwambia da safi. Chuma dalali akaona ananiambia umeona sasa? Nikamwambia wewe mganga, na wewe mganga ukweli, sema ndio ile ujikubali. Nikamwambia hapana, mimi na uganga wapi na wapi ndugu yangu. Ila si tumuombe Mungu tu. Sasa bwana, cha ajabu na majanga, akaja mzee mmoja. Yule mzee nasikia ni mtu fulani hivi na ni serikalini, yani ana cheo fulani hivi. Kwa alivyokuja akamwambia sikilizeni bwana, mimi nimekuja na shida. Mbona nimekuja na shida. Mwanangu huyu. Mwanangu anasumbuliwa na mgongo. Yaani mgongo tushangaika nao sana. Amepigwa x-ray sijui nini, ugonjwa haonekani. Yaani tumezunguka kikweli, tumezunguka sana. Kwa hiyo atakayemponesha mwanangu huyu, kwa sababu ni mwanangu mwenyewe wa pekee, atakayemponesha huyu, yani nitampa zawadi ambayo yeye yani hataamini. Chuma dalali alivyosikia hivyo akasema, mzee, yani hapa ndo umefika. Huyu mtaalamu, yani huyu ni hatari. Huyu kashawaagua watu wengi. Kashafanyia dawa watu wengi. Huyu anatisha. Mimi namkubali. Chuma dalali akanipamba sana. Kanipamba sana kwa mzee. Akaniambia lakini pia kama nisipofanikisha inaweza ikawa mtihani kwenu. Kwa sababu kwa jinsi unavyoniambia, unavyomsifia huyu mganga wako, kama nisipofanikisha inaweza ikawa mtihani kwenu. Basi pale mimi hata sielewi yani huyu da Chuma dalali kanitafutia shida sana huyu. Yaani ningejua atakuwa hapa nisingekuja. Haina noma. Mzee akasema basi sawa. Sasa mimi nikaskuti pale, nikaskuti nafanyaje hapa? Hapa nafanyaje? Nikaona fresh. Mzee aniambie kitu. Akamwambia sasa sikiliza. Huyu anapona. Yaani huyu mwanawe baada ushafika kwangu anapona, tena anapona vizuri. Wewe mzee kuwa na amani. Yaani wewe andaa tu hiyo zawadi yangu, tuandalie hiyo zawadi yetu, mwanao anapona. Chuma dalali anaitia huyu anapona. Sasa nini niambia sasa huyu sikiliza, kwa jinsi mimi nilivyomcheki hapa. Huyu katupiwa kitu. Tena hichi kitu yani ungechelewa kidogo tu kilikuwa kinamuondoa. Yaani ungechelewa kidogo tu mzee wangu kinamuondoa. Mzee kaja unaambiwa kachafuka chafuka hatari yuko vizuri, afu serikalini huko. Balaa unaambiwa jitu lina miveo yake huko serikalini. Kwa hiyo tunafanya niambia sasa hapa huyu mdudu ili tumtoe huyu mdudu. Maana huyu mdudu mkubwa sana, alafu huyu mdudu akutokea hapa. Huyu mdudu naambiwa huyu kwa jinsi ninavyomcheki huyu amepita nchi kama 8 hivi. Yaani huyu amepita nchi kama 8 ndo amekuja, ametumwa amekuja kwa mwanao. Na nia yako ni wewe ushushwe vyeo. Yaani huyu akishaumwa kazini utakuwa uende. Utakuwa unahangaika naye. Kwa hiyo cha msingi hapa ninachokiona hapa, natakiwa tupate mnyama mmoja mkubwa sana. Yaani bonge la mnyama, tena mnyama huyu asiwe mnyama wa kufugwa. Huyu anatakiwa awe mnyama pori. Mzee akasema, mnyama gani huyu?
Mbea huyu, yani ikiwezekana apatikane tembo. Aletwe tembo hapa, akishaletwa tembo tunamwangusha, tunamsomea dua, tunamfanyia makafara hapa. Akitoka hapo mwanao kapona. Ah, Chuma Dalali alicheka sana. Tembo, mzee akashtuka tembo, ambia yani hapa inabidi apatikane tembo tena, tembo mkubwa ambaye tayari anakaribia kuzeeka. Mzee akasema haina shida. Haina shida, huyo tembo mimi namleta. Yaani anakuja chapo. Huyo tembo anakuja chapo. Nikaona mama yangu, sasa kama tembo mzee ana uwezo wa kumleta tunafanyaje? Wakati mimi nimemuongopea ili ashindwe, tumwambie bwana kama hivyo imeshindikana. Basi sawa, kweli mzee akasema nipeni siku mbili na namleta tembo. Kweli mzee akaondoka, akaacha pale, akaacha mifungu ya hela. Unaambiwa katoa mfukoni, katoa miela kibao, alikuja na mbasha akaacha pale. Nikaona mama yangu. Basi anaondoka Chuma Dalali anachekelea, nikamwambia Chuma Dalali, yo mwanangu unaenda kuniponza kiukweli. Tunaponzana. Mimi sina uganga huo, mimi sina nani hivyo. Kama vipi nipande gari tu niondoke zangu tauni. Chuma Dalali hamna. Wewe si ushamtuma tembo, tembo atampata wapi? Tembo atampata wapi? Mbea bwana, kama vipi mimi niondoke zangu, naona hii issue ishakuwa kubwa. Umeona sasa, umeona kwanza alivyotutisha huyu mzee. Kama vipi mimi Chuma Dalali naondoka. Ambia hamna, Shinondo.